Hapa mtaani maarufu kwa jina wanakufahamu kwa mama nani au jina gani maarufu hapa kwa mtaani?
Jina la mtaani Manifongo.
Manifongo ni msanii alafu ni wa kiume. Ilikuwaje wewe mama wakakupa ili jina? Walikupa au wewe mwenyewe uliamua kujitengenezea kujipa?
Walinipa
Kwa nini? Kwa nini walikupa hilo jina?
kwa sababu mimi sinaga ukorofi na mtu, nakunywa pombe zangu, naamka mziki mzuri, nacheza. Yaani mimi sina biashara aina yoyote. Kwa sababu kaka mwenyewe bado kasafiri, yupo Kiteto shambani. Kwa hiyo mimi sina hata msaada wowote, ndo hivyo.
Sasa mtu anaweza kukuamini vipi kwamba akikupa kitu cha kufanya unaweza ukasitisha mambo mengine, kwa mfano mambo ya pombe, lakini ukanyooka moja kwa moja?
Juzi kidogo ni saa nyingine unaamka mawazo mengi, sasa unafanyaje? Na ukija huku wapo wadau, hauwezi kukosa kunywa pombe.
Okay.
Sasa hapo unabidi yani unakunywa kwa hasira, unalewa haraka haraka, afu ukiangalia nyumbani kupo ovyo ovyo, huna chochote. Sasa unafanyaje? Leo mimi pombe sijanywa kwa kweli.
Sawa, kwa mfano mtaji wa shilingi ngapi kwenye biashara yako unaweza ukawa ni kitu kikubwa?
Mtaji hata nikipata 50 tu inatosha.
Yes, harakati za kutafuta yale yaliyopo mitaani zinaendelea ndani ya mitaa yetu ya FGA TV kama ilivyo kawaida leo kutoka mtaa wa Changanyikeni. Hii ni mitaa yetu na mimi ni Kiepo Benedicto, niko hapa kutoka Changanyikeni, kata ya Miyuji, kukufahamisha yale yote yaliyomo katika mitaa hii. Yes, kama ambavyo nimekuambia leo nipo katika mtaa wa Changanyikeni na mitaa yetu tumebeba bango kubwa kuja kuhakikisha kwamba unayafahamu yale yote yaliyopo katika mitaa kutoka hapa Changanyikeni, kata ya Miyuji, Dodoma mjini. Mimi ni Kiepo Benedicto. Ninaye mama yangu hapa ambaye ndiye ambaye alitupa dhamana kubwa kufika Changanyikeni leo na kusafiri takriban kilomita nyingi kutoka ofisini mpaka hapa kuweza kufahamu yale yote ambaye anatamani kutujuza ili kizazi hiki cha sasa kiweze kujifunza. Mama, heshima yako.
Marahaba, jambo.
Si jambo kabisa, uzima upo?
Uzima upo.
Mbona umepoa sana leo mamangu?
Mimi sijapoa. Sema nini? Mimi nilikuwa nimesahau.
Sawa mama, mtazamaji hivi sasa anatamani kujua jina lako, unaitwa nani, na ili eneo mimi nimetaja Changanyikeni, lakini unaweza ukataja vizuri ili eneo linafahamikaje zaidi.
Hii eneo inaitwa Miyuji Changanyikeni.
Jina lako?
Jina yangu naitwa Rose William Matumbi.
Okay. Sawa. Hapa mtaani maarufu kwa jina wanakufahamu kwa mama nani au jina gani maarufu hapa kwa mtaani?
Jina la mtaani Manifongo ndo naitwa jina mtaani. Lakini mimi hapa jina la kuzaliwa naitwa Nima. Jina la kanisani Anglikana naitwa Rose au Jessica.
Sawa, Manifongo ni msanii alafu ni wa kiume. Ilikuwaje wewe mama wakakupa ili jina? Walikupa au wewe mwenyewe uliamua kujitengenezea kujipa?
Walinipa
Kwa nini? Kwa nini walikupa hilo jina?
kwa sababu mimi sinaga ukorofi na mtu, nakunywa pombe zangu, naamka mziki mzuri, nacheza, basi wakaniitia Manifongo.
Kwamba mtu poa sana.
Sinaga shida na mtu mimi.
Sawa, wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza Manifongo ni mtu fulani hivi ambaye hana mambo mengi pia. Kwa hiyo mtaa ukaamua kumbariki mama yetu na jina kama hilo ili kuheshimu kile ambacho amekuwa akifanya mara zote. Akiwa akishamaliza kupata starehe zake anakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Ni mzaliwa wa hapa hapa Changanyikeni au mkoa wa Dodoma au ni mkoa mwingine tofauti?
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Changanyikeni.
Mpaka sasa bila shaka umeona mengi sana, mvua na jua. Changanyikeni hii unaiona sasa hivi na miaka ile nyinyi mnazaliwa,
Iko tofauti kidogo na zamani.
kitu gani kile ambacho unakikumbuka kwamba miaka ile kilikuwepo ila miaka hii kimepotea?
Kitu cha zamani, yani tulikuwa tunalima hata uwele unaota vizuri, napanda mahindi yanaota vizuri, lakini sasa hivi hamna. Hata ukipanda vioti, mvua yenyewe imekuwa yani adimu adimu.
Adimu adimu. Sawa mama, miongoni mwa vitu ambavyo pia mtazamaji anapenda kufahamu, tuzungumze juu ya maisha yako.
Katika maisha kwa umri wako bila shaka kuna mengi ambayo kijana leo anakutazama hapa anaweza kujifunza ambaye yale umepitia. Unajua kupanda na kushuka kwenye maisha ni kawaida. Kitu gani ambacho katika maisha yako mpaka sasa kimekuwa ni kumbukumbu ambayo huwezi kuisahau?
Kumbukumbu yangu ambayo siwezi kuisahau, niseme labda kwanza mimi hapa nilipata kuolewa, lakini mwanaume yule akawa ananitesa sana. Na nikawa nimemzalia watoto wote 10, ila bahati mbaya 4, wa kike mmoja, wa kiume 3. Na hapa dunia ya Mungu nao wapo 6. Wa kike, wa kiume 2, wa kike 4. Kwa hiyo hiyo kumbukumbu sitoweza kusahau.
Ulisema uliolewa, mpaka sasa bado upo kwenye ndoa au umesha?
Mimi nilikuwa nakaa mnadani huko.
Ambako ndo uliolewa.
Sasa baada ya kunipiga piga hivi mpaka na panga akanipiga hapa, nikaenda kulazwa jeno wodi namba 10. Kaka akaja kunifuata, kanitibia. Nilivyoruhusiwa, kaka akasema, yani hapa mguu wa kwangu mguu wa kwako, nyumbani huku wewe achana nako. Kweli ndo nikarudi, ndo mpaka leo nipo kwa kaka pale. Kwa hiyo
Kwa kaka aliona kwamba kwa hali iliyofikia sio vizuri kuendelea wewe uendelee kupata mateso.
ni kweli ndo maana alinirudisha, kwa sababu mpaka sasa hivi sijui ningekuwa na hali gani.
Lini uliachika rasmi?
Be
Mwaka gani ulikuwa ambao ulirudi rasmi?
ilikuwa 2015.
2015. Toka 2015 mpaka hii leo hutaki kabisa kusikia hizo habari.
Sitaki kabisa. Yaani sitaki. Yaani kama bora hata ningepata tu biashara nifanye, lakini kuolewa sitaki.
Sawa, umezungumza kwamba ulikuwa unapitia wakati mgumu pia kwenye ndoa. Wakati huo miaka hiyo labda kulikuwa hakuna labda msaada kutoka kwa serikali za mitaa.
Zilikuwa zipo lakini alikimbia. Alikimbia. Ndivyo tu.
Kwa akaona mambo sio mengi yeye akakimbia.
Akakimbia akaniachia watoto. Mpaka sasa hivi wengine wameolewa huko. Mwingine yuko Morogoro wa kwanza, mwingine yuko Chang'ombe huko, wengine wanasoma huko na misaada tu.
Kwa hadi leo hajarudi.
Hajarudi bado.
Na wewe ufahamu alipo.
Na sifahamu na sihitaji kufahamu na sitaki.
Lakini huko alipo si at least umemsamehe.
Na sitomsamehe katika maisha yangu. Yeye atajua huko mwenyewe. Kwani mimi angeniua na sitomsamehe.
Sawa, unajua wakati mwingine tunavyoishi katika maisha tunapaswa kuishi katika maisha ambayo tukitenda wema, kwa sababu matukio ambayo unamfanyia mwenzako leo huyu anaweza kujenga kumbukumbu mbaya sana katika maisha yake, kama ambavyo mama amejaribu kushare. Sasa fikiria ukamtendea mtu ubaya alafu miaka mingi inapita hajakusamehe. Actually hiyo inaweza kukutafuna sana katika maisha ya kawaida, pengine usione hata mlango wa mafanikio. Yeah, unajua kwenye swala la wanaume kupiga wanawake, zamani walikuwa wanasema ni maisha ya kawaida. Hivi unaweza ukashare na hii sisi kwamba ni kawaida kweli? Ni lazima mwanaume ampige mwanamke?
Kupiga kupo, lakini huwezi kumpiga mwanamke kama vile unapiga mwizi, yani ambaye kakuibia kitu chochote. Unampiga mwanamke unampiga kiasi tu, lakini sio unapiga mpaka unakata na panga. Sasa inakuwa taratibu gani?
Okay, sawa. Ukiangalia vijana wa sasa, unajua wewe kwenye mwaka gani uliolewa? Mwaka gani uliolewa kwanza?
99.
99 ukaolewa mpaka 2015 hivi. Ulivumilia sana bila shaka.
Nilivumilia sana, lakini baada tu ya kuniumiza kiasi hicho,
Ukaona inatosha.
ndio kaka akasema rudi. Kama unakulaga ugali na mlenda ndio ulikozaliwa na ndio ulikolelewa mpaka kakupenda. Kwa hiyo inatakiwa tu urudi hapa unavotoka, mimi na wewe paka kwa mama.
Yeah.
Na mama alikuwepo, lakini kaka kampeleka yuko kwa dada nani yuko Ndachi huko.
Okay.
Kwa sababu ameshazeeka.
Okay. Sasa miaka hiyo 99 mpaka 2015 bila shaka ni miaka mingi sana. Leo kuna mabinti ambao Hawawezi kukaa, shangaa mwezi mmoja tu ndoa imevunjika.
Kutokeana na matatizo kama mnabishana bishana ndani, kama hapaeleweki, ya nini kulazimishana kama hivyo, mapanga tena.
Yes, lakini unakuta labda binti anashindwa kumvumilia mwanaume ambaye ana changamoto ya kimaisha kwa maana ya uchumi. Kuna maeneo kama hayo mnayo mama, kwa uwezo, kwa wakati wako ulikuwa unavumilia hali kama hiyo?
Nilikuwa navumilia sana tu kwa sababu nikahisi kwamba hata kama nikiondoka hawa watoto bado wadogo, tena nilikuwa bado nanyonyesha na mwingine. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa namvumilia sana yule baba yule. Ila na mpaka leo hii asingekuwa ameniumiza kiasi hicho, nadhani tungekuwa wote. Lakini yeye alichokifanya kunipiga na kunikata panga na nyuzi 24. Ndio kaka akasema rudi tayari. Kwa hiyo mimi hapa nimemvumilia sana, lakini nimeshindwa na sihitaji.
Sawa, unajua katika mahusiano, ndoa na mambo mengine kama hayo, kuna vitu vingi mnaweza mkavifanya, kuna vitu mnaweza mkavumiliana. Yaani kama mchizi hajatoboa bado mnaweza mkavumiliana, lakini inapokuja swala la usalama wa mtu mmoja ni kitu ambacho sio cha kukivumilia na sidhani kama ni kitu kizuri zaidi. Of course tunaweza baba alikuwa ni mtu ambaye anatumia pombe, labda akitoka kwenye pombe ndo anakuwa na hizo hasira,
Nani baba yangu au huyu mwanaume?
au kwa mwanaume
Mwanaume yeye alikuwa anakunywa.
kwa akitoka kwenye pombe ndo
Nakuja mkorofi.
asipokunywa pombe mstaarabu tu.
Akishatoka tu kwenye pombe hapo basi. Makelele na kupigwa haya.
Sawa, kutoka 2015 mpaka sasa mtaani unajishughulisha na nini?
Mtaani mimi sina biashara aina yoyote. Kwa sababu kaka mwenyewe bado kasafiri, yupo Kiteto shambani. Kwa hiyo mimi sina hata msaada wote, ndo hivyo.
Sasa unawezaje kuendesha maisha yako ya kila siku? Maana kuna kula, kuna kuvaa, kuna kulala.
Kwa sababu mimi mzaliwa wa hapa, hamna shida, mimi hawaninyimi chakula.
Okay.
Kama huyu dada huyu hapa, nimemwelekeza mimi mwenzako leo sina chochote. Kasema chukua hii buku kalete unga nusu tuje tusonge.
Okay. Unajua ni upendo wa aina yake. Wakati wewe unasema huwezi hata kumpa mtu tone la maji, lakini huko mtaani tuna share. Ukipata 1000 unaweza kushare na mwenzako. Ni upendo wa hali ya juu sana ambao huwezi kukuta sehemu nyingine. Hili limenipa funzo. Unajua wanasemaga mijini watu wana roho mbaya, hawezi kusaidiana.
Amna baadhi ya watu.
Okay.
Lakini huyu mdada kaniambia kanunue unga tuje tupike tule.
Tule.
Kwa sababu mimi pale nyumbani sina mtoto. Kweli cha ukweli hicho.
Watoto waliokuwepo huko wameolewa na vitu kama hivyo, wanakukumbuka, wanakusaidia
Hata sasa wakikusaidia kwa sababu wameolewa, hauwezi kuwapigia simu kila siku.
kila siku. Ya ndio.
Mwanaume anaweza akajisikia hata anaweza kaa anatoa tu, lakini hata kama ukoo wenu una maskini ndio hiyo kila siku.
Vibaya. Huyu vipi huyu? Mama kuna point moja kaiongea hapa. Unajua kuna wale wazazi ambao watoto wakishaolewa wanafanya kama ni chanzo cha mapato.
Haipo hiyo.
Yale ni maisha yake.
Yaani maisha yake yeye kaolewa huko. Yeye wenyewe siku hiyo wakikumbuka, haya watakutafuta, watakupigia, hata watakupa chochote. Lakini sio kila siku tu ukiwa na shida zako unagonga kule. Sawa mwanaume hataongea, lakini lake moyoni.
Okay.
Kwa hiyo ni muoe mwanamke huyu niwe natunza pamoja na mamake au haiwezekani kwa kweli.
Okay.
Hivyo tu.
Sawa, sasa tumalizie. Pengine ukikutana na mtu ambaye anataka kukupa nafasi ya kukupa kitu chochote cha kufanya labda. Unaweza kitu gani ambacho wewe unaweza ukamuomba akusaidie ambacho unaweza ukakifanya?
Mimi hapa ningempata tu mtu akanipa mtaji. Yaani hata nyanya mboga nauza. Hivyo tu.
Okay. Sawa, tumepiga story na mama yetu hapa maarufu kutoka hapa Changanyikeni, Manifongo. Ametuambia namna ambavyo experience ya maisha yake jinsi ilivyo. Background pia ndio ambayo inakuwa inasumbua kidogo maisha ya baadaye, lakini mama yetu hapa katuambia kama kuna mtu ambaye anaweza kumpa fursa Kwa namna moja au nyingine akahangaika, akapata sehemu ya biashara, anaweza akatulia. Leo nimekukuta uko kidogo fresh. Kuna wakati juzi nilikuta ulikuwa uko top tayari.
Juzi kidogo ni saa nyingine unaamka mawazo mengi, sasa unafanyaje? Na ukija huku wapo wadau, hauwezi kukosa kunywa pombe.
Okay.
Sasa hapo unabidi yani unakunywa kwa hasira, unalewa haraka haraka, afu ukiangalia nyumbani kupo ovyo ovyo, huna chochote. Sasa unafanyaje? Leo mimi pombe sijanywa kwa kweli.
Sasa mtu anaweza kukuamini vipi kwamba akikupa kitu cha kufanya unaweza ukasitisha mambo mengine, kwa mfano mambo ya pombe, lakini ukanyooka moja kwa moja?
Yaani mimi nikishapata hiyo mtaji, pombe mimi nitasitisha kabisa. Nitafanya kazi zangu. Nitafanya kabisa yani. Kwanza napenda sana niache pombe tu.
Sawa, kwa mfano mtaji wa shilingi ngapi kwenye biashara yako unaweza ukawa ni kitu kikubwa?
Mtaji hata nikipata 50 tu inatosha.
Sawa. Mama amesema 50,000 unaweza kuwa mtaji bora sana katika kuendelea kufanyeje, kuendelea ajikwamue kwa maana ya kufanya biashara ndogo ndogo. Eneo unalo tayari kufanya biashara?
Eneo lipo pale nyumbani.
Kwa hiyo ni mtaji tu 50,000 alafu.
Naweka kibanda pale, naweka vitu vyangu.
Okay. Sawa, una nyuma ya hiki ambacho mama amekizungumza, 50,000 wanafamilia wa mitaa yetu inaweza kupatikana, mimi naamini. Kwa hiyo hebu tuone namna ambavyo tunaweza tukafanya tukamfikia mama. Sasa mtu akitaka kutafuta, una mawasiliano?
Mawasiliano sina, labda mniachie namba za simu. Mkiniambia labda lini mimi naweza nikazima simu kwa watu napiga.
Okay. Sawa, kwa kuwa mama amesema hana mawasiliano kwa maana ya namba ya simu, basi sisi FGA TV unaweza pia kama umeguswa na mama kupata angalau 50,000 ya kujikwamua na yeye kufanya biashara zake ndogo ndogo, kuendesha maisha ya kila siku, unaweza pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ukaeleza kile ambacho ukatafuta, ukasema kile ile kiu ya namna ambavyo unataka kumsaidia mama yetu. Nadhani litakuwa ni jambo bora sana ili mama na yeye apate nafasi iliyokuwa bora. Unajua kwa mwanamke kutoka mwaka 2015 mpaka leo ambaye hajaolewa na sasa anaenda kwenye utu uzima bila kujishughulisha, maisha yanakuwa magumu pia. Kwa tunaweza tukaona namna bora ya kumsaidia mama yetu ili apate uhakika wa mkate wake wa kila siku. Yes, mama, kwa kumalizia kabisa, una lipi la kuwasihi vijana ambao wana tabia za kuwapiga wapenzi wao au wenza wao au wake zao?
Hiyo tabia sitaki na sihitaji, wapendane, waendelee kupendana kimaisha. Sawa, kama vile walivyoanza na maisha yao, waendelee kupendana hivyo hivyo. Wakiendelea kupigana basi watakuwa kama mimi. Ndio.
Sawa, msipigane, muendelee kupendana kimaisha, ndiyo kauli ambayo mama yetu maarufu kama Manifongo kutoka hapa Changanyikeni anaizungumza. Yes, muendelee kupendana na msipigane, ndiyo kauli ambayo mama yetu kutoka hapa Changanyikeni Miyuji, mama yetu maarufu kama Manifongo anatuhusia kupitia mitaa yetu ya FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedicto, tuendelee kuifahamu mitaa kupitia FGA TV, na hili ni Chimbo Jipya.